Bila uoga mwanamuziki King Alikiba amezungumza vingi sana kuhusiana na maendeleo pamoja na tasnia kiujumla ya muziki wa Bongo Flava. Amegusia wasanii mbalimbali pamoja na jitihada na mikakati ambayo imekuwa ikipangwa siku zote kuhakikisha kwamba Bongo Flava inakuwa mabegani na kupiga hatua zaidi kufika mbali hapa nchini na kwenye mataifa mengineyo. Yani Bongo Flava plani ni kuweza kufika kimataifa zaidi. Sasa katika mikakati na michakato ya kuifikisha Bongo Flava kimataifa zaidi, hapo ndipo ambapo kunaibukaga mabifu pamoja na kutoelewana, ugomvi wa namna mbalimbali. Yote hutokana na asili ama nature za wasanii fulani ambao kila mmoja anaona brand yake ni kubwa kuliko mwenzake, anaona kwamba yeye ana deserve zaidi kuliko mwenzake, na hii ni kutokana na tasnia kuweza kuwabebesha ama kuwapa mifumo ambayo imekuwa ikiwapa favor ya kuonekana wao ni wakubwa zaidi, kitu ambacho kiuhalisia kinakuwa hakileti maana nzuri. Of course tunafahamu sasa hivi msanii nambari moja ambaye anazungumzwa zaidi na ameshika kijiti cha Bongo Flava na muziki kwa ujumla wa Tanzania ni msanii Diamond Platnumz. Huwezi kuzungumzia msanii mwingine zaidi ya kwake, licha ya kuwa wapo wengi wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye kazi hizi za kimuziki, lakini kwa Diamond Platnumz ameonekana kuwa ni msanii ambaye level zake hazikamatiki kwa miaka ya hivi sasa. Rekodi ni nyingi sana alizoweza kuzivunja, lakini pia ameweza kuweka historia za kipekee sana, licha ya kuwa sasa hivi kumekuwa na wasanii mbalimbali ambao pia wamekuwa wakipiga hatua zaidi na kuweza kuvuka katika mipaka ya mikubwa ya kimuziki na kuweza kutengeneza fan base za kutosha. Msanii kama vile Vanny Boy Rayvanny ambaye Alikiba ameonekana kumsifu sana kwa kipaji alichokuwa nacho, lakini pia nidhamu na jinsi ambavyo amekuwa akizitengeneza kazi zake kuweza kuwafikia wengi kimataifa zaidi. Hiki ni kitu ambacho Alikiba aliweza kumsifu Vanny Boy Rayvanny. Sasa kwenye upande wa comment wakaja mashabiki wengi na kusema kwamba right now Rayvanny ni msanii ambaye ana heshima kubwa, lakini pia anafanya makubwa sometimes kumzidi mpaka Diamond Platnumz. Sasa hapa ndipo ambapo mzozo ulianzia. Mashabiki walianza kuvaana. Wapo ambao wanasema Rayvanny hawezi kumfikia Diamond kwa miziki ya kimataifa, lakini pia baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Diamond hawezi kumgusa Rayvanny kwa makubwa ambayo aliweza kuyafanya. Lakini yote kwa yote ni kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweza kumweka Rayvanny kwenye ramani ya muziki mpaka hivi leo. Amekuwa ni msanii ambaye ana heshima kubwa sana si tu Tanzania bali Afrika pamoja na duniani kote. Katika haya yote Rayvanny bado anaendelea kuonekana kuwa ni msanii ambaye amekuwa na energy pamoja na power za kuendeleza kufikisha muziki Bongo Flava kimataifa.